Sasa hii ni road trip fupi ya kutoka Goba kwenda Mkuranga. Hii ni gari ya mteja ambayo iliagizwa, imefika, tumeipokea, tumeifanyia service vizuri kabisa. Yani kwenye Mazda CX-5 diesel ndo moja kati ya eneo ambalo tuko vizuri na tunafanya kwa ubora. Yes. So tumeifanyia service, baada ya kuifanyia service ikawa tayari kwa ajili ya kuifanyia delivery mpaka nyumbani kwa mteja. So Mazda diesel engine iko vizuri sana actually, inatembea kiasi cha kwamba kutoka Goba mpaka Mkuranga nimeona kama nika safari kafupi ka kutoka Posta mpaka Kimara kusipokuwa na foleni, ni kafupi sana. Hii ni moja kati ya chuma ambayo ina perform vizuri, na hii ni moja kati ya chuma ambayo kwa safari ndefu nafikiri utaenjoy. Gari ambazo niliongozana nazo kwa sababu nimetembea usiku alfajiri, mbele yangu kulikuwa kuna Ford Ranger, kulikuwa kuna 300 series, no, 200 series hiyo hapo. Na hizi kwa Mazda CX-5 ndo gari ambazo mimi naweza nikatamba nazo barabarani nikiwa na Mazda CX-5. Yeah, trust me. So Mazda ni gari nzuri sana. Sijui Ford Ranger, sijui Land Cruiser hizo ambayo ilikuwepo hapo. Yes, unatembea na overtake, unaondoka, unamwacha, anakukuta mpaka anaanza kushangaa, hii gari vipi? Yes, ni CX-5 lakini kwa sababu tu ka trip kenyewe kaikuwa kafupi, hata sija enjoy kivile, yani nimekuta tu yani trip imeshaisha, nimeshafika. So kama kawaida mimi ni full tank. Nikasema mteja anakupigia full tank, gari ifike huko ikiwa na mafuta ya kutosha, na kwenye mafuta najaza Puma. Yes, Puma ndo petrol station ambayo kwa sasa ninajaza. Sasa yes, Puma wanajitahidi, hawatuangushi sana, hawatuangushi sana. Kwa moja kati ya kitu ambacho ni muhimu sana kwenye Mazda CX-5 diesel ni fuel, mafuta. Hakikisha unapata nafasi ya kujaza mafuta masafi, kwa ifuatilia petrol station ambazo ni nzuri. Lakini pia kitu cha pili, hakikisha unapiga full tank. Usiweke mafuta ya 20,000 sijui 30,000, hapana. Jitahidi kupiga full tank.
Kwa mbele yangu ni Ford Ranger, Ford Ranger. Kama ulikuwa hujui ni kwamba huwezi kutenganisha Ford Ranger na Mazda. Hili ni kampuni moja, wameachana juzi tu hapa, ndipo ambapo Mazda ikawa inaingia kwenye Skyactiv system. Na kama Mazda wasingekuwa wabunifu, nafikiri wangepotea kabisa kwenye soko la magari. Kwa nini? Kwa sababu kutoka kuwa partners na kuwa kampuni moja na Ford, then baadaye kuja kurudi kuwa kampuni inayojitegemea la Kijapan, si kibarua kidogo, ni kibarua kizito. Lakini Mazda wamemanage, they started, waliamua kujitenga, wakaachana na Ford kabisa, then leo hii tunaona wamekuwa very successful. Of course kuna vitu vingi tunajifunza kwenye kampuni la Mazda. Binafsi pia najifunza haswa kwenye partnership na Mazda na Ford na Mazda, then baada ya kuachana pia. Oh yeah, it's a great deal. Lakini anyway, niko na Ford Ranger mbele yangu, ikitoka na mimi natoa. And so far na kuna maeneo mengi huwa pia naondoka na iacha. Sawa eh? Kwa sababu naye yuko trip, ila anatembea na mimi natembea vile vile. So huwa napenda kusema kwamba Mazda CX-5 diesel sio gari ya kinyonge, sio gari ya kinyonge kabisa. Ni gari ambayo unaweza ukacheza na kila mtu barabarani. Sawa eh? Let's go big. Tuendelee na safari. Sasa ni wakati wa kudeliver gari ya mteja, na hii ni short trip toka Mazda Crane Kigoba kwenda tunaenda wapi kwani? Eh?
Tunaenda wapi? Ni wakati wa kudeliver gari ya mteja. Tumetoka Goba nao tunaenda Mkuranga. Tumeshatoka Mbagala tukielekea Kongowe. So hii ni short trip na hii ni gari ya mteja ambaye aliiagiza, ilipofika nikaipokea, then baada ya hapo nikaifanyia service. Baada ya kuifanyia service, yeye yuko busy, mke wake yuko busy, kwa hiyo pia ni tayari tukaamua tuifanyie delivery. Kwa hiyo tunaipeleka kwa mke wake. Yes. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kazi ambayo sisi tunafanya. Kwamba uko busy, stay in the office. Kwa uaminifu mkubwa, gari yako ikifika tunaipokea vizuri kabisa, na baada ya hapo tunaifanyia service vizuri kabisa na tutaideliver kwako vile inavyotakiwa. So usiogope. Tunaendelea na safari, na mbele yangu kuna Ford Ranger, nimetoka nayo safari kidogo na tunaenda pamoja sambamba. Hana jeuri ya kuniacha kwa sababu mwenyewe ni huwa ninasema Mazda sio ya kinyonge. Mazda CX-5 diesel ni gari ambayo inaondoka, inatembea vizuri. Kwa hiyo huwezi kuivimbia. Ukija na V8, ukija na gari gani, sijui huwezi kunivimbia yani kivile yani. Kwa sababu hata utakapokuwa ukiniacha na V8 yako nitakuwa nakufuata na nakupata na uhakika wa kukupata vizuri. Labda 300 series huyo ndo anaweza akaniacha sana. Yeah. So hapa ni Kongowe, nikienda kushoto, nikiamua kwenda kushoto hapa, manake nitakuwa ninaenda Toangoma moja kwa moja Kigamboni. Lakini mimi naenda moja kwa moja hapa ninanyosha, kwa hiyo tunaenda Kongo, tunaenda nani? Mkuranga. And nashukuru Mungu, jiji la Dar na Pwani nalijua vizuri, nimetembea tembea sana kwenye mishemishe nyingi kabla hata hatujaingia kwenye mambo ya automotive. So we have experience. Moja kati ya kitu najivunia ni hicho kwamba nina experience ya kuzunguka sana. Yeah. Ile ni shule au ni nini? Nafikiri itakuwa shule hapo katikati. Yeah, itakuwa shule hapa Kongowe. Yes. Sasa hiyo Mazda, hii Mazda nilionao Mazda CX-5 ni 2015. It's a best car. Moja kati ninachokipenda kwenye Mazda ni kwamba ni gari ambayo ukiwa spidi kubwa you don't feel sawa kama uko spidi kubwa. Ndio maana nilikuwa nasema kwamba kabla ulikuwa na mpango wa kununua X3 BMW, Audi Q5 zote 2015, sijui Mercedes Benz GLC, lakini ukagundua kwamba kuna vitu kadhaa huwezi kuvimudu. Chukua Mazda CX-5 diesel. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinanifanya nipende gari za Ulaya mimi ni kwamba ni ile dynamics, ni ile handling ya barabarani, kwamba gari hufili kwamba uko kwenye spidi kubwa. Umeona? Hiyo ni kitu cha kwanza. Unaweza ukajikuta uko kwenye 80, lakini ingekuwa gari nyingine ya Kijapani ni sawa na kusema uko kwenye 60. Sawa eh? Unahisi unakimbia sana kwenye Toyota za kawaida. Unaona, unahisi kama unakimbia sana, lakini kwenye gari nyingi za Ulaya unakuwa uko kwenye 80 lakini bado huoni kama unakimbia. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho nakipenda. Lakini kitu cha pili kwenye gari za Ulaya ni kwamba gari unaisikia inavyoshika barabara. Umeona? Unajua kuna gari unaiendesha, yani ni kama gari haishiki vizuri barabara. Yani kama gari yani inaachana na barabara, iko hewani. Sijui kama naeleweka. Gari nyingi za Kijapani ukiendesha ni kama gari haishiki barabara, lakini Ukidrive X3, ukidrive Audi Q5, una feel kwamba gari imeishika barabara no matter speed uliopo. Umeona? So hivyo vitu navipata kwenye Mazda CX-5. Sawa? Apati kushika barabara. Kitu cha tatu ni kwamba ni city ambazo zimekuwa designed zinakushika driver pia, na hiyo ndo inakupa connection kati ya wewe, barabara na gari, city. Na kitu cha kwenye connection hapo hapo, steering system, namna ambavyo imekuwa engineered pia inakuongezea connection kati ya barabara, gari yenyewe na driver. Hiyo yote inakupa handling nzuri barabarani. Sawa? Sasa hivi vitu unavipata kwenye Mazda CX-5 ambapo ulitakiwa uvipata kwenye gari ya Ulaya. Sasa kwa nini uchukue gari ya Ulaya kama unajua kabisa maintenance labda itakuwa pengine costful? Basi ishi na gari ya nani, ishi na Mjapani ambaye aliamua kukupa qualities ambazo unazipata kwenye gari za Ulaya. That is great. And hii gari nishawahi kusema kwamba asilimia karibu 70 ya mauzo ya Mazda CX-5 zimeuzwa USA. And this is my point kwamba oya, asilimia 70 kuuza USA. Sijui, hebu ngoja niweke front end, two direct, niweke director views, two director views. Chemi, chemi, takujengea nyumba uwe salama. Yes, my point ni Mazda CX-5 kuuza USA kwa asilimia 70 sio kitu kidogo. Sawa? Manake waliweza kuteka soko ambalo ni gumu sana ulimwenguni, soko la magari. Hii inamaanisha kwamba this is one of the best car ambayo kila mtu nafikiri unaweza ukanunua na ukaenjoy. Sawa? Ehe. So kama unataka kununua Mazda CX-5 pia kitu kingine muhimu ambacho unatakiwa ukinote ni nini? Ununue gari ya mwaka gani? Kuanzia mwaka gani? Ili upate the best feeling, ili upate gari ambayo iko vizuri zaidi, nunua kuanzia 2015. Kumbuka kwenye toleo la kwanza tumeanzia elfu mbili na ngapi? 2012 mpaka 2016. Hilo ndio toleo la kwanza ambalo linaitwa KE Models. Sasa kwenye toleo hili la kwanza limegawanywa mara mbili. Kuna lile ambalo limeingia kuanzia 2012 mpaka 2014, na kuna baada ya hapo, manake gari ikiingia tu sokoni, kampuni ambayo limetengeneza hiyo gari inaanza kupokea ngoja niweke mic, ngoja niweke mic. Yes, sasa manake gari ikiingia tu sokoni, kitu cha kwanza ambacho kampuni ambayo limetengeneza magari linaanza kufanya baada ya kuuza, cha kwanza ni kutoa instruction kwa madealers ambao ndo wanauza hayo magari. Cha kwanza wanatoa instruction kwa madila ambao wanauza hayo magari kwamba wapokee malalamiko ya wateja kila wanapokuja kufanya zile service ambazo ni za nusu mwaka na za mwaka mzima, kwamba wateja wanalalamika kitu gani, wanataka mabadiliko gani, kitu gani hawajakipenda. Then wale madealers ambao ndo wanakuwa wauzaji wa hizo gari waliorasimishwa na Mazda, wao wanakusanya hayo maoni wanayapeleka makao makuu ya Mazda Japan, ambapo ni huko Hiroshima. So huko wakishapeleka hayo, huyo anaomba huyo, 200 series iko nyuma yangu. Wakishapeleka malalamiko, kwa malalamiko wanayafanyia kazi, kwa wanapoendelea kutoa hilo toleo miaka inayofuata wanaweka yale malalamiko, wanafanya mabadiliko kwenye gari husika, wanayafanyia kazi. Kwa 2015 manake Mazda CX-5 ilifanyiwa mabadiliko kadhaa kuanzia kwenye engine, engine block, head, japo engine ni ile ile lakini waliboresha zaidi kwenye issue ya uwezo wa engine na ubora na quality. Sawa. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona bloku ya kabla ya 2014 kurudi nyuma na bloku ya 2015 kwenye engine ziko tofauti. Sasa hivi imekuwa bora zaidi. Kwa hiyo walifanyia hivyo, lakini pia kitu kingine walifanya mabadiliko kwenye muonekano wa taa mbele na nyuma. Lakini pia walifanya mabadiliko kwenye interior design. Unaweza ukaona cluster ya hii iko tofauti. Utakachoanza kunoti moja kwa moja ni fuel gauge. Kwenye fuel gauge hapa itakuonyesha kabisa kwamba okay, cluster hii tayari ilibadilishwa. Lakini pia kitu kingine utakuja hapa kwenye screen, ambapo hapa ndo kuna Mazda ambayo inakupa vehicle status, pia walibadilisha. Huyo LC 300 huko nyuma ananipigia nani, mimi nafanya content, ananipigia taa, ana haraka za wapi? Aache mimi niwalishe madini watu. Umeona? Kwa ukija pia na hapa kwenye center console inakuja na electronic parking brake. Yes. Kwa hivi ni moja kati ya vitu ambavyo walivifanyia mabadiliko sana kwenye hii Mazda kuanzia 2014. So kabla sijaenda mbali kwenye hii electronic parking brake, nimeona watu wengi wanaua sana mota. Mota za parking ambazo ni za electronic upande wa nyuma. Na hizi mota sio kwamba ni mbovu, kesi inakuja kwenye upande wa kubadilisha brake pad. Unapobadilisha brake pad za nyuma kwenye Mazda CX-5, hutaki kubadilisha kienyeji, kwa sababu unapobadilisha kienyeji zile mota zina kawaida ya kushikilia brake pad kiasi cha kwamba unaweza ukapata shida kuzitoa, na ukizitoa kwa urahisi kwenye kuziingiza kuziweka mota nani zile piston zinakuwa nje. Kwa ili uweke brake pad vizuri zifiti, lazima urudishe piston ndani. Sasa kurudisha piston ndani, kikawaida wengi tulishazoea kwamba lazima utafanyaje, lazima utafute labda nini, lazima uzungushe piston zirudi ndani. Wewe unaziplace au utafanyaje? Sasa kwenye kuplace huko unakuwa unafanya manual. Kwa ukiwa unafanya manual unategemea nini? Maana yake unaifanya ile mota ambayo ni ya umeme irudi manual. Ile mota ikirudi manual ndio unakuwa umeshaiua tayari. Kwa kabla hujabadilisha brake pads, unachotakiwa kufanya cha kwanza kabisa, hakikisha unaweka kwenye service mode kwenye brake pad kuanzia 2015 kuja juu ambazo zinakuja na electronic parking brake. Hakikisha unaweka kwanza kwenye service mode, baada ya hapo ndio ubadilishe brake pad. Na ukishabadilisha brake pads za nyuma, unatakiwa kurudisha tena gari kwenye normal mode ya kawaida ili mota ziendelee kufanya kazi. Na mota ziko mbili, kushoto na kulia. Yes. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Kwa kama unaenda kubadilisha brake pads na unajua CX-5 yako ina hii electronic parking brake, kuwa makini na hilo kwa sababu watu wengi limewasumbua. Mota moja si chini ya 300,000. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unatoa kama 600,000 mpaka 700,000 kwa ajili ya mota tu, hapo hujabadilisha. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana cha kukizingatia. Na kitu cha pili ambacho nimekipenda kwenye 2015, kwenye 2015 Mazda CX-5 diesel ni hii lane departure warning.
Hii lane departure warning ni pale ambapo unataka kuhama barabara kwenda barabara ya upande wa kulia pasipo kuwasha indicator, gari itakupigia kelele. Kwa hiyo pia kuna kona mawili. Gari inaamini pengine utakuwa umelala, umesinzia au hauko makini, kwa hiyo inakupa umakini zaidi, itakupigia hiyo kelele titi titi. Kwa hiyo na wewe utashtuka kusikia alamu gani. Nafikiri hapa ndipo Kisemvule utasikia hiyo ni alamu ya nini. So baada ya hapo uta respond na kurudisha gari kwenye barabara yako. Hiyo ni feature nzuri sana ambayo pia inasaidia sana kwa safari ndefu, kwa sababu muda mwingine unajikuta mtu unachoka, kwa hiyo unahitaji uwe na mtu ambaye angekuwa anakuhimiza, lakini ndio hivyo, hakuna mtu anakushtua. Sasa ndio maana hizi system zinaitwa driver assist system. Driver assist system maana yake ni mbadala. Hii tunaweza kusema ni AI ambayo ipo kwenye magari ya kisasa ambayo yamekuwa implemented na hizi AI mapema zaidi. Kwa maana yake AI ni inaweza kukusaidia zaidi kwenye maeneo ambayo sio safe. Na kitu kingine ambacho nimependa pia ni blind spot monitoring. Hii hapa. Nafikiri unaona kuna alama ya tugari tuwili. Blind spot monitoring, kama unataka pia kuovertake na inawezekana nyuma yako kuna gari huioni, inawezekana ilikuwa inakuja, utaona pia inapiga alarm, lakini pia inawasha tutaa huko pembeni kwenye side mirror. Kwa kama unataka kuovertake kulia, itawasha vitaa upande wa kulia. Kama unataka kuovertake kushoto, itawasha vitaa kwenye side mirror ya upande wa kushoto. Kwa hiyo ni pia ni blind spot monitoring. Nayo hii pia tunaiweka kwenye AI ambayo inakusaidia wewe zaidi, badala ya kuwa na mtu wa kusema niangalizie huko kuna gari au mara uchungulie sana side mirror na nini. This can help you. Sawa. So tuendelee tu cruise kidogo, alafu tutaendelea na content. Japo gari yangu mmiliki bado hajaikatia bima, kwa I'm driving safe kwa umakini zaidi, huko nikimwomba Mungu anifikishe salama. Karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ, tuendelee. Yes, sasa feature nyingine ambayo pia ninaipenda kwenye Mazda CX-5 ni feature ya i-stop. I-stop ni moja kati ya feature matata sana. Na breki inazima na ukiachia breki inawaka, manake ni feature ambayo Mazda wenyewe wameintegrate kwenye Skyactiv technology. Ili gari iwe na fuel consumption nzuri ambayo ni fuel efficiency, lakini pia kitu cha pili uendelee ku maintain power. Sawa. So hii ni feature ambayo tuendelee kukumbushana kwamba huu sio ugonjwa. Kwa wale ambao ndo wageni kwenye gari, ukinunua gari yoyote kuanzia 2010 za kisasa utakutana na hii feature kwamba ukikanyaga breki gari inazima na ukiachia breki gari inawaka kwa ajili ya kusave mafuta. Kwa hiyo usije ukapeleka kwa fundi alafu umwambie akutibie. Hiyo ni feature ambayo pia unaweza ukaamua wewe kama hutaki kuitumia. Kuna button utaona imezungushiwa kialama cha ina kialama cha duara ambacho hakijafunga, lakini pia kina hiyo alama ya duara inakuwa na mshale, alafu katikati kuna herufi A. Lakini kama sio kwa upande wa watu, kwa mfano watu wa Mazda, utakuta imeandikwa i-stop. Ukiona imeandikwa i-stop, hiyo ndo button ambayo inahusika na hii system ya kuwasha, kujiwasha na kujizima kwa gari. Sawa? Kwenye Mazda sisi iko hapa. Kwa hiyo hii pia ni muhimu kuijua. Sa kama hutaki kuitumia, manake kwenye Mazda naishikilia hapa, kwa sababu kama hiyo inatumika inaonyesha hapo, naiona hiyo i-stop hii hapa chini. Lakini kama mimi sitaki kuitumia, maana yake naminya hapa naishikilia. Maana yake hapa nimeidisable, unaona inakuwa ya njano. Ikiwa ya njano hivyo, maana yake hapo na haitumiki, haiko active. Lakini kama nataka pia Kitu kingine ni kwamba kama gari ina shida utajuaje? Utaona hiyo njano inakuwa ina blink. Ukiona ni hiyo njano ina blink kwenye iStop, ujue gari ina shida. Ngoja nifuate ndugu zangu, hawezi kuniacha. Hapana, hapa nafikiri ndo Kisemvule. Hapa napakumbuka ndo Kisemvule. Nimewahi kuja kumpimia mteja gari wakati naanza kazi za garage. Yes. Nilifuata mteja huko anauza viwanja. Namkumbuka yule dada hadi leo anaitwa Rasi. Rasi Viwanja nafikiri. Rasi Viwanja yeye. Alikuwa na Toyota Vitz. Toyota Vitz ilikuwa imechanganyikiwa. Kwa hiyo ibidi nitoke Sinza Mori nikaja mpaka huko kwa ajili ya kuicheki hiyo Toyota Vitz. Ya maisha hayo. Ni muda kidogo. Kwa umeona hiyo blind spot monitoring. Ngoja uone bodaboda anapokuja. Afu angalia kwenye kioo hapo kwenye side mirror. Umeona uto tutae? Inamaanisha mimi nisitoke kama nilikuwa na mpango wa kutoka kwa sababu sio salama. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya feature nzuri, nzuri sana, nzuri sana. Nzuri. Kwa hiyo Mazda CX-5 ni gari nzuri, ni compact SUV kwa sasa ambayo nafikiri itakaa kaa sokoni hata 2026 tutakuwa nayo. Sema sasa kama unanunua kama nilivyoanza kusema, jitahidi ununue kuanzia 2015 kwenda mbele, na kama utaenda mpaka kwenye toleo la pili napo utakuwa umetisha zaidi. Yes, ngoja tutembee kidogo maana kuna wenzangu wameniacha huko mbele.
Kwa hiyo sasa
Kama una plani ya kununua Mazda CX-5, tukumbushane kwamba kitu cha kwanza ambacho lazima ukizingatie ni budget. Ili upate gari nzuri lazima uwe na budget nzuri. Na kwa sasa kwa kuanzia 2015 gari nzuri nafikiri iwe kuanzia na milioni 34 kwa sasa. Kwa milioni 34 utapata gari ambayo tunaamini itakuwa kwenye condition nzuri na ni 2015. And yeah. Kitu cha pili ni uwezo wako wa kuishi na Mazda. Kwenye uwezo wako wa kuishi na Mazda hapa tunazungumzia kipato. Kwenye kipato chako angalau kwa mwezi kama unatengeneza milioni 1.5 unaishi na Mazda vizuri kabisa. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unatengeneza chini ya milioni 1 itakusumbua kidogo. Lakini kuanzia milioni 1 na milioni 1 mpaka milioni 1.5 kwenda juu na maintain vizuri Mazda. Kitu muhimu ambacho unatakiwa ukifanya ni kwamba Watanzania wengi tunafanya vitu vingi kwa kukurupuka. Tunafanya vitu vingi kwa kukurupuka. Sawa, hatufanyi research. Jitahidi ufanye research. Wapi uagize, nani akuagizie? Maana yake pia swala la kuagiza gari ni muhimu sana. Huwa ninasema si kila mtu atakuagizia, sio kila kampuni utaagiza gari. Hakikisha unajua na unakuwa selective kujua ni kampuni gani inaweza ikakuagizia gari na lina hilo kampuni lina sifa nzuri, limejitengenezea reputation nzuri. Sawa? Hiyo ni lazima uhakikishe unazingatia. Sawa? So kitu kingine sasa, gari ikifika, service ya kwanza ndo kila kitu. Mimi huwa ninapenda kusema ukikosea service ya kwanza unaweza ukawa umejikuta umefanya makosa makubwa ambayo yatakugharimu kwenye hiyo gari yako maisha yako yote utakayokuwa nayo. Sawa? Service ya kwanza nini unafanya? Cha kwanza kabisa hakikisha unafanya intensive check up. Check up ya kuangalia gari mifumo yote.
Angalia engine, angalia gearbox, angalia mfumo wa upozaji uko sawa, angalia mfumo wa AC uko sawa, angalia mfumo wa brake system hakikisha uko sawa. Hakikisha mifumo yote ipo sawia. Sawa, ukishaona mifumo iko sawia, then baada ya hapo angalia ni nini cha kubadilisha, kibadilishe. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa unapoagiza gari weka bajeti nzuri kabisa kwamba gari ikifika nisiwe na kitu cha kusema eti hiki kisubiri, hiki kisubiri. Huwa tunashauri ndio wateja kwamba mteja ukiona hauwezi basi tengeneza kwa priorities. Lakini hiyo inakuwa ni kwa wale ambao hawakujipanga. Mwingine anakuta amepitia changamoto kadhaa zimeibuka ghafla, kwa hakutegemea kama ingetokea, lakini alijua kabisa mimi nitafanya hiki na hiki, lakini yes inatokea. Unakuta mtu ameshindwa hata kutoa gari bandarini kwa wakati, inatokea. Huyo atafanya kwa nini? Kwa awamu. Lakini kama mtu umejipanga vizuri, andaa hata kama milioni 2 pembeni, milioni 1.5 au milioni 2, yes. Gari ikifika, check up ya uhakika, service ya uhakika, hamna kitu kinakusumbua. Gari ukifanya service ya uhakika ukatumia vimiminika genuine original oil original, kwa sababu oil ndo zinaua Mazda. Oil zinaua sana Mazda. Yaani naomba niseme tena kwa kurudia rudia, oil ndo zinaua Mazda. Sawa? Engine ya diesel, oil ya engine, oil ya gearbox ninatakiwa kuwa makini nazo sana. Kwa hiyo hivyo ndo vitu muhimu ambavyo lazima uhakikishe unavizingatia sana kwenye service. Kwa hiyo fanya service ya uhakika. Baada ya hapo, kila service ya miezi 6 hakikisha pia unafanya check up na unafanya service. Hizi ni kawaida kwa gari zote. Then kitu cha ziada kwenye hizo service zako za miezi 6 unapofanya service ya engine na gearbox, fanya na service ya DPF. Service ya DPF ni gari zote zenye DPF. Fanya service ya DPF. Wengi hawafanyi service ya DPF, tunasubiri taa za DPF zianze kuwaka ndo tuanze kupiga kelele kwamba gari yangu inawasha taa DPF, gari yangu inakosa nguvu. No, that is not right my friend. Hiyo sio sawa. Sawa? Kwa hiyo gari ni nzuri, Mazda ni gari nzuri sana, lakini lazima tuzingatie hayo mambo. Service ya DPF. And kitu kingine, usipozingatia service nzuri utakuwa unaua turbo kila siku. Service nzuri na maintenance nzuri na namna nzuri ya kuishi na gari, utakuwa unaua turbo kila siku. Sawa eh? So hiyo ndio kitu muhimu, na hutaona gari ikikusumbua kama utazingatia mambo ya service. Huyo ndo mchawi kwenye Mazda. Huyo ndo mchawi kwenye Mazda. Kitu muhimu kwenye upande wa turbo ni kwamba huwa tunasisitiza unapowasha gari asubuhi, acha i warm up, oil ipande. Watu wana maoni tofauti tofauti. Mwingine anasema sio lazima gari ukiwasha uisubiri, sijui gari za kisasa. No, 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 no. Whatever the case. Lakini ikiwa kama unaweza ukawasha gari na ukasubiri dakika hata moja, oil ikapanda vizuri, hakuna kinachoharibika, subiri, subiri. Then ukitembea ka safari karefu kama haka, nikifika sizimi gari hapo hapo, kwa sababu mwendo unaotembea muda mwingine unakuta 80, 120, kwa siwezi kuzima gari hapo hapo. Sawa, nitasubiri mpaka gari engine oil ishuke vizuri, itoke kwenye turbo. Baada ya hapo ndipo niendelee. Kwa muda mwingine ni habits tu za driving ndo zinaua turbo kwenye Mazda, lakini pia mara nyingi oil pia nayo inaua sana turbo kwenye Mazda. Kumbuka Mazda inakuja na twin turbo ambazo ni two stage turbo, so powerful. Ukiwa kwenye low speed kuna turbo ndogo inafanya kazi kwa ajili ya kuondoa turbo lag. Turbo lag ni pale ambapo gari tunategemea ukikanyaga mafuta iondoke, unakuta gari haiondoki, inachukua muda. Baada ya hapo tunasema ndo turbo inafunguka. Lakini kwenye Mazda CX-5 diesel gari ukikanyaga mafuta gari inafunguka hapo hapo. Yaani nikisema hapa ni naondoka, sawa, naondoka hapo hapo. Umeona? Nikisema hapa na overtake, na overtake hapo hapo. Si unaona? Kwa hii ndo turbo inavyofanya kazi. Sio mpaka unasubiri gari eti ichanganye, hakuna kitu kuchanganya kwenye Mazda. Hiyo ndo moja kati ya kitu ambacho nakipenda.
Na hii kitu pia utaipata kwenye gari nyingi za Ulaya. Hakuna kitu kuchanganya eti. Mazda inachanganya hapo hapo, gari inaondoka hapo hapo. Na huyu naye mbona haeleweki? Sawa, wakuu, marafiki zangu, The Car Lovers TZ, wataalamu, maana na wataalamu hapo wanaonifuatilia. Kwa hiyo tuendelee kuitunza Mazda. Mazda ni gari nzuri sana. I will continue speaking. Ngoja nifuate mbele yangu, kuna 200 series na Ford Ranger natakiwa nizikute. So nafikiri hii ndo Mkuranga yenyewe au? Da, safari imekuwa fupi kinoma. Hivi kumbe Mkuranga ni mjini eh? Hii, nilikujaga zamani, nilikuja 2018 nafikiri. Mara ya kwanza. Ndo nimekuja Mkuranga 2018. Nashangaa kumbe ni mjini kiasi hiki. Sasa hapa natakiwa kuwasiliana ofisi ya TAKUKURU. Nimekatakata kidogo hapo. Yaani kasafari kamekuwa kafupi sana. Yaani Mazda inatembea kiasi cha kwamba huoni safari kama ni safari tena. Kwenye hizi short trip I said ah. So hapa nimeshaingia, niko Mkuranga. Kwa Mkuranga. Nilikuwa nasema kwamba Mkuranga ni mjini bwana. Kumechangamka kumbe. Tofauti na nilivyokuwa nategemea. Yeah. Sasa ukifanikiwa kupata fundi mzuri wa kutengenezea gari yako Mazda CX-5, jitahidi kudumu naye. Jitahidi kudumu naye. Yeah, itakusaidia sana. Moja kati ya kitu ambacho
You will arrive at your destination.
Okay, sawa. Moja kati ya kitu ambacho napenda kusema ni kwamba
Incoming call. Press the pick up button to answer. Incoming call. Press the pick up button to answer.
Hapa hii ndo CRDB Bank Mkuranga. Mimi kusikia kisanga fulani kimai kutokea hapa. Anyway, ngoja tuwavushe wanafunzi. Na overtake afu gari haikimbii. Jamani, tumeshafika. Nimeambiwa sheli ya Panone. Panone hii hapa. So mtaa unaofuata ndo unaingia. Gari imefika Mkuranga kwa muhusika. So hapa nampa ABC namna ya kuishi na gari vizuri, nini afanye na nini asifanye. Hicho ndio kitu muhimu nafanya, ndio maana napenda kudeliver gari mwenyewe. Kwa sababu unaweza ukafanya service nzuri lakini mmiliki akakuangusha kwenye kuishi na gari. Kwa hiyo ni muhimu sana. Karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ. Sasa baada ya safari ya kudeliver gari imekamilika, then ikawa ni wakati wa kurudi. Hapo niko kwenye daradara ya kutoka Mkuranga hapa ninaenda moja kwa moja mpaka Wapi? Mbagala rangi tatu. Yes, kutoka pale Mkuranga mpaka terminal nilipanda bodaboda, ni kama buku hivi. Then kutoka terminal ya Mkuranga, wanaita terminal yenyewe, yeah, kwenda yes, Mbagala rangi tatu ni kama 1000, sijui 1500, nimesahau hata nimetoa shilingi ngapi. Aise, financial mimi natakiwa kufanyiwa counseling. Then kutoka Mbagala rangi tatu pale tena nikapanda daradara mpaka Mbezi Mwisho. So Mbezi Mwisho nilipofika kwenye flyover hapa kwenye daraja la juu, nikachukua chukua hapa kidogo. Hii mimi napenda content. Sawa, yani I love shooting cars, taking pictures, taking videos, the motion of the cars ndio kitu ambacho mimi kinanifanya ni feel good nikiona gari inatembea. Kwa hapa niko juu pale kwenye daraja, nasubiri hapo bajaji nidandie na niingie zangu ofisini Goba. Karibu sana.